Tarehe 17 mpaka 18 na 19 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2020 kutafanyika tamasha la Afronation. Hili ni tamasha ambalo huwa linafanyika miaka yote na linakutanisha wasanii mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali duniani. Unakumbuka mwaka jana Rayvanny alienda kutoka Tanzania na ilikuwa kubwa sana, au sio? Sasa mwaka huu Diamond vile vile kutoka Tanzania atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hili, na yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka hii picha ambayo inaonyesha ama posti ambayo inaonyesha listi ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hili. Nimemwona vile vile French Montana, lakini kuna Tory Lanez, Wizkid, Naila Mari na wengineo. Sasa Diamond ameweza kuiposti hiyo alafu akaandika Portugal got my eyes on you, hashtag Simba in Portugal, akawatag Afronation. Umeona eh? Kwa hivyo anaenda kukutana na wakali kama kina French, Wizkid ambaye ni mshikaji wake, Tory Lanez miongoni mwa marapa wakali kabisa kutoka Marekani na wengineo wengi, tarehe hiyo ya 17, 18 mpaka 19 mwezi wa 7 mwaka huu 2020.
Yes. Mm. Naona ratiba inazidi kuwa nzito sana kwa Chibu.
Yeah.
Mwaka huu tunaona kabisa kuanzia mwezi Januari hadi kufikia mwezi wa saba huko, ratiba yake imekuwa imembana sana.
Yeah.
Of course ni kitu poa, na tunaona kabisa matamasha kama haya yanawaunganisha wasanii wengi, umeona, pamoja.
Yeah.
Vitu vingi vinakuwa vinazalishwa pale wanapokutana wasanii wakubwa ndani ya Afrika lakini pia na nje ya Afrika. So nadhani itakuwa ni tamasha kubwa sana, lakini pia kwa Chibu naamini kupitia tamasha hili pengine kuna mengi ambayo yataibuka.
True.
Unajua matamasha yanazua vitu vipya, collab nini.
Kabisa. Umesema kuzua vitu vipi, nimekumbuka kwamba Vanessa na Rotimi wamekutana kwenye Essence Festival.
Yeah.
Aliongea Rotimi wakati anahojiwa jinsi gani pengine alifahamiana na Vanessa. So Essence Festival hili ni tamasha ambalo linafanyika Marekani, na mwaka jana Vanessa, Rayvanny kutoka Tanzania walienda.
Yeah.
So hii ikawa ni sehemu vile vile ya kuanzisha mahusiano ambayo sasa hivi tunaona yana nguvu. So Diamond kama ulivyosema, inawezekana hii ni sehemu nyingine kwa sababu anakutana na producers, wasanii wakubwa kutoka katika nchi mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kimuziki inakuwa inafungua milango mingi vile vile.
Collab unajua.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani unajua mkusanyiko wa wasanii wengi sehemu moja, vingi vinakuwa vinazalishwa hapo. Yeah, kwa hiyo nategemea kuona show kali huo mwezi wa saba, na tunafahamu kwamba Mondi katika performance ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini tarehe hiyo lazima Tanzania aiwakilishe vyema.
Yes.
Yeah.
Unafahamu kwenye ile posti ambayo alionyesha ratiba zake ile siku tumezungumza hapa.
Yeah.
Kwenye ile ratiba inaishia mwezi wa 4 Julai, yani ratiba ambazo alipost hizi ni show 23 ambazo mbili zimeshafanyika, bado show 21, na ya kwanza inaanza tarehe 31 mwezi wa kwanza ambapo atakuwepo kule Nairobi kumsupport Tanasha kwenye uzinduzi wa Donatella EP.
Mzee, hatari.
Na yes, ratiba hii inaenda mpaka tarehe 4 mwezi wa 7.
Donatella.
Kwa hivyo inawezekana pengine kama kuna shows zitatokea katikati hapa, lakini yatapumzika kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe hii 17 kwenye Essence Festival.
Kwa atakuwa na muda mzuri, atakuwa na muda mzuri wa maandalizi, si ndio?
I mean, Afronation, yeah. Sana, yes.
Safi. Yeah.
Sawa, hongera kwa Diamond, tunaamini pengine opportunities na michongo mingine itafunguka baada ya hili tamasha. Amekuwa akifanya haya sana, unaelewa, One Africa Music Festival, lakini hili ni kubwa kwa sababu linakutanisha wasanii wakubwa kutoka duniani.
Yeah. Wasanii wakubwa, yeah. Yeah.
One Africa Music Festival inakuwa ni wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri Afrika, unaona?
Afrika peke yake, yeah.
Yeah, kwa hivyo hili ni miongoni mwa matamasha yale makubwa ambayo yanaenda kuwakutanisha na wasanii wakubwa. French Montana unaweza kuelewa ni rapper mkali na tunafahamu nguvu yake.
Yeah.
Though ana asili ya Morocco, lakini tunaelewa kwamba maisha yake yote yamekuwa ni Marekani, unaona. Kwa hivyo Manga Jabir, yeah.
Wanamuita Manga. Jabiri anamuita Manga. Collab ya French na Mondi vipi mzee?
Heavy, itakuwa ni heavy sana, kubwa sana.
Hatari eh?
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.